Tumeanza vizuri, tunashukuru kama ambavyo tumepanga, kama ambavyo inatuhitaji mpira. Ni programu ambayo inahitaji kwenye pre-season upate wiki 6 ya matayarisho. Kwa hiyo tume katika matayarisho, ingawaje bado tuko katika wiki ya mwanzo tunamalizia hapa, lakini tumeanza vizuri na tunaendelea vizuri, na muonekano ambao tunawatayarisha kwenye hii pre-season bado ni watu ambao wako vizuri. Kinahitaji matayarisho na sisi tupo hapa katika matayarisho. Lengo letu kusema ukweli, kama KVZ tumeanza katika pre-season kwa ajili ya matayarisho kuhakikisha kama timu yetu inafikia katika malengo, na timu yote ambayo lengo lake kubwa linahakikisha kwamba kwenye mashindano ni kutafuta ubingwa ambao wa ile ligi ambayo inaendelea. Kwa hiyo tukichukua kwamba mwaka jana tulipoondokea, sisi tunasema tunaenda kumalizia pale ambapo tulipopaacha. Kwa hiyo tunasema tuna malengo makubwa kama benchi la ufundi kwamba kuhakikisha timu ambayo lengo na makusudio kwamba kuhakikisha kwamba na sisi tunapata ubingwa mwaka huu. Mabadiliko yapo kiwachezaji, kwa sababu nje mtu akiwa nje ya pichi kidogo anakuwa kidogo kuna mambo mengine yanakuwa mengi anapambana nayo, na inawezekana akaja ukamuona kidogo kuna mtu kaongezeka weight kidogo au kapoteza energy kidogo, lakini kwenye matayarisho kila tukienda ana recover na anapata kuwa sahihi na kuelekea pale ambapo tunaenda. Kwa hiyo mabadiliko sio makubwa sana kwa sababu ni wachezaji hawajiachi kupita kiasi. Kwanza kwa hakika mchezaji akiingia tu katika pre-season tunahitaji kupima, manake tunasema foundation of assessment of play. Kwanza ni kumcheki kwa fiziki ambayo kwa hiyo bado hapo ndo tumeenda kumcheki, lakini kwenye session hiyo hapo tunamuhisi kwamba yupo sawa. Kwa hiyo tukitokea hapo manake tunadili tena katika ambapo tunadili kumtizama mtu katika tactic, manake anawezaje kusanifu mpira, kufanya kazi na mpira. Tukitoka hapo tena tunaenda kwenye kiufundi ambapo kuna ambatana na brain ya mtu kwamba unaweza ukamwagiza akili yake ikaambatana kutokana na fiziki, tekniki na hii brain ambayo unahitaji kufanya kazi nayo. Ni mpira ndio unavyokuwa, kwa sababu kila mtu anafanya kazi kwa maslahi na anafanya kazi kwa performance. Kwa hiyo timu yetu imeonekana kwamba imefanya kazi vizuri na wachezaji wameonekana kwamba wamefanya performance vizuri. Kwa hiyo kuna vilabu juu yetu zaidi wamewahitaji. Kwa hiyo hatuwezi kumbloki mtu kuweza kufanya kazi. Ugumu kwa haraka haraka inaweza ukawepo, lakini inategemea na ile tunavyozungumza kwamba ni brain ya mtu na kuja pale na upokeaji, kwa sababu kila ukiingia sehemu inawezekana huko kuna culture nyingine na hapa kuna culture nyingine. Kwa hiyo ikawa kidogo anapata tabu mwanzo hivi kwa ajili ya kupokea, lakini baadaye naamini kwa kawaida ya mchezaji na yeye anapotoka hatoki katika timu ndogo, atakuwa mwepesi wa kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo ninasema siwezi kusema kwamba mchezaji anaweza kuwa na ugumu kiasi hicho, kwa sababu kama ni mwalimu ni kazi yako kuelimisha, uhakikishe kwamba umeelimisha kitu kilicho bora. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu la kuhakikisha wanafanya ambacho tunakihitaji. Kwanza nasema ile nakubali kwamba wachezaji wengi wanakuwa hawapendi mazoezi magumu, lakini mimi ninasema kwa sababu ya uelewa tu wa wale wachezaji wenyewe, kwa sababu ukiamua kwamba hii ni kazi yangu mimi, naamini hakuna kitu ambacho kitakushinda. Lakini pia sio kuelewa mchezaji, lakini mchezaji pia na yeye kutokana kwa mwalimu anahitaji kuelimishwa kwamba sisi tunafanya pre-season ambayo itakuwa ni fiziki, lakini faida ya fiziki kuna kuwa hichi, hasara yake inakuwa hichi kama hizi timu au na wewe binafsi. Kwa hiyo unapokikosa hichi utakuwa umekosa hichi. Kwa hiyo kiufupi ni maelimisho tu kwa wachezaji. Ukimuelimisha vizuri, akikubali kwenye kichwa chake, anajua kweli hii ni pati yangu ya kazi, ili nifikie kwenye kazi yangu, sipasi kukimbia katika fitness. Kwanza ili uweze kumtawala mtu ni kumuini brain yake. Kwa hiyo kwanza tunawatengeneza akili ya kwamba tukifanya mazoezi magumu kunahitajika, kuna sumu ambayo hauhitaji kufanya hata kidogo. Kwa mfano unaambia tunaacha mambo ya starehe yakiwemo kama mambo ya vilabu, wanawake. Kwa hiyo hivi vitu vinakuwa mbali, na sio kwamba pre-season tu, muda wote unahitaji hivi vitu viwe mbali na wewe, kwa sababu una malengo ya kufikia safari ndefu. Lakini tukitokea hapo, ili kumtu kwamba kummaintain kwamba ukamuona hawezi kushuka, unamhitaji kumintroduce ya kwamba ili ufanye mazoezi magumu unahitaji kwanza uwe na mlo mzuri, unahitaji upumzike, lakini pia unahitaji utunze kile ambacho unakipata kwenye session ya mazoezi. Washabiki bado kwamba tunasema tunawashukuru sana washabiki wetu kadri walivyotusapoti hadi ambapo tumefikia timu yetu, lakini bado narejea tena, tunahitaji kuanza tena msimu huu. Mashabiki wetu wawe na power sana, wawe na nguvu sana, waendelee kutusapoti, kwa sababu kadri tulivyokuwa tunaona katika pichi na sisi ilikuwa ndo tunapata hamasa, alafu kuweza kufanya kazi kwa ufanisi na kuhakikisha kwamba tunaiweka timu yetu katika piki ambayo inahitajika. Kwa hiyo washabiki waendelee kuja na waendelee kutusapoti kuona kwamba tunapata kitu kilicho bora. Timu yoyote duniani inahitaji washabiki. Kwa hiyo washabiki wetu wakiwa wengi, maanake na sisi tunapata nguvu zaidi.